There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello good people, habari ya asubuhi, mumeamkaje? Mimi nimeamka salama na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kunilinda mpaka sasa hivi. Na pia ninatumai popote pale mahali ulipo, popote pale mahali DCI Fred yuko, popote pale mahali Seniordave yuko, Mungu pia amewalinda. Ndugu yangu, unajua sometimes ninakaa hivi ninajiuliza ni nini hiki ambacho kinaendelea. Sometimes mpaka mtu unakaa ni kama unakosa majibu, lakini tusiwe na shaka, manake majibu ya haya maswali yote ambayo tunajiuliza sisi sote yako na sisi. And for sure my people, everything will be okay. Kila kitu itakuwa sawa as time goes by. Despite tena DCI Fred kuvamiwa, lakini nafurahia manake waliomvamia DCI Fred ni watu ambao tushawajua, ni watu ambao tushajua ni akina nani ambao walienda kumvamia DCI Fred. But the big problem ambayo wameweza kumletea tena DCI Fred ni kuharibu gari. And kumbuka hii gari yenye DCI Fred alikuwa nayo sio gari yake. You know that is now the problem. Afadhali ina heri wangechukua gari yake waiponda ponde waiharibu haribu, lakini tukijua hii gari ambayo wameharibu ni ya mwenyewe. Lakini sasa imagine ni gari ya mtu. Lakini unajua shetani naye anapofanya mambo yake huwa sijuangi ni vipi mambo yanakuanga. Unaweza ukawa umeazima kitu kutoka mahali fulani, saa zile umeomba ndio hiyo kitu inaharibika. Unajua nimwangalia jana DCI Fred mpaka nikamuonea huruma. Yaani mpaka anauliza Seniordave. Hey, Seniordave, mimi hivi juzi ndio nimesaidiwa na hawa watu. And again today umenilete hapa. Why? My people, you know you can measure ukajua huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mkweli, huyu mtu ako na huruma. You can know. Maanake DCI Fred anakaa ni kama to some point hata anaonea mafans huruma. That is why anathink, anafikiria, oh, imagine ni juzi ndio nimechangiwa na hawa watu, na leo tena mimi huyu nimekuja tena nichangiwe na hawa watu. That is a good art ya kuonea pia mafans huruma, yani ya kufeel that hili jambo hata yeye limemkuta tu na wala hakutarajia jambo kama hili liweza kumkuta. My good people, hao ambao walimvamia DCI Fred ni watu ambao wanamjua vizuri. Tuanzie hapo kwanza. Na kabla sijaanza kukuambia waliomvamia DCI Fred, ninaomba uweke like kwa hii video. Manake sometimes hata hiyo like tu, kulike hiyo video inakuwa jambo lingine la heri sana, na mimi linanisaidia kwa njia moja ama nyingine. So my people, ninaomba uweke like kwa hiyo video, na mwenye umeweka like na umesubscribe, Mungu akubariki. So my people, nimekwisha kusema wale ambao wamemvamia DCI Fred ni watu ambao wanamjua vizuri sana, ni watu ambao wanamjua yeye anafanya kazi na Seniordave na ni maadui wa Seniordave. Na unajua kuna venye nilikuwa nimekuambia tangu hapo mapema, DCI Fred anatafutwa tu kisha na maana ni Seniordave.
Hawataki wamuone DCI Fred akimsaidia Senior Dave. Never. Hiyo ndio kitu hawa watu hawataki. Hiyo ndio kitu hawa watu hawataki kutambua. Manake they don't want Senior Dave to do kile kitu ambacho anaendelea kufanya. Maana katika hii uchunguzi yote Senior Dave anaendelea kuanika watu, anaendelea kuonyesha the true colors of some people ambao wamejificha either in the government ama in some organizations ama kwa mafamilia fulani wakifanya vituko huko, anawa expose and they don't want to be exposed. That is why wanampeleka DCI Fred mbio, maana wanajua without DCI Fred, Senior Dave peke yake hawezi manage. Hata DCI Fred amesema alikuwa ameangalia penye mambo yamekuwa magumu, akaamua tu kuambia Officer Jared akasaidiane na Senior Dave ili angalau yeye akajipumzisha kidogo, akatulia, akaona kama wanaweza basi wakamuacha, wanaweza wakamtulizia. Lakini mwenyewe pia jana nimesikia akijiuliza, so why nikaamua kutulia, why nikanyamaza, angalau nitulie nione kama hili joto lenye ninapelekwa mbio linaweza likapoa. Lakini kama bado wananifuata na mimi nilikuwa nimeamua kunyamaza tu kidogo tu nione reaction yao ni hipi, basi mimi kile kitu ambacho niliona, DCI Fred tena atarudi with the very high powers ya kufight these people. Wenye walimvamia ni magoons ambao waliweza kukodishwa na OCS na Kibet alikuwa mmoja wao. That is it. Manake sasa tulikuwa tunajiuliza nani alivamia Senior DCI Fred. That is the same person. Kibet was there. Fake OCS was there. And some other goons ambao waliwakusanya wameweza kuwakodisha. Na mtu mwingine ambaye alikuwa hapo, kuna yule goon, kuna yule, you know my people, those goons huwa wanachuana. Kuna yule goon mwenye alitumwa na Bravo akaenda mpaka kwa Wambui. Those goon was also there. That is the kind of people ambao sasa wameletwa pamoja, wanang'ang'ana kutafuta vile wanaweza wakamwangamiza DCI Fred. Kisha na maana ni wanataka kumwangamiza Senior Dave. That is the reality. But they cannot manage, for I know zile nguvu zenye DCI Fred ako nazo, those powers ambazo zinamuongoza Senior Dave, hawa watu hawawezi. Yes, kung'ang'ana watang'ang'ana, kujaribu watajaribu, but I know at the end Senior Dave will emerge to be the winner. And that is what we are praying for. Na hiyo ndio kitu ambacho tunakiomba. And for sure, let's continue praying for DCI Fred, without also forgetting Officer Jared. Because kama hawa watu wako na kisasi na DCI Fred, kisha na maana ni kwa sababu DCI Fred anamsaidia Senior Dave. Unataka kuniambia hawataweza kuwa na kisasi na Officer Jared kwa sababu pia Officer Jared ameonekana kuwa kiungo muhimu wa Senior Dave? Probably hata DC huyu Officer Jared ataanza kufuatwa hivyo hivyo. But let us pray for these people. And I know kadri tunavyoendelea kuombea hawa watu ndio kadri shetani anavyoendelea kuaibika. Manake ingekuwa sio haya maombi ambayo tunawaombea hawa ndugu zetu, I can tell you my friends, ile mambo tungekuwa tunaona hapa ni mambo ya kivumbi.
Ungekuwa kuna kalika hapa ndani ya Senior Dave. I know that. Manake wale watu ambao anadili na wao, they are very cruel people. They are very great enemies people. So my people, let's not forget to put these people in prayers. And by the way, tuwasaidie tu in any way possible. Manake we need to bring these enemies down. Tunataka hawa maadui waaibike. And that is what we need. Na mimi nawashukuru sana wapendwa, maana mimi ninaposikia kama vile nilimuona DCI Fred hivi anahitaji msaada, I look for something small. Kile chenye niko nayo, si eti mimi ni tajiri, kile chenye niko nacho kidogo, saidia. Maanake hata Waswahili wanasema kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. As long as you have that heart of giving, you will just give. Hata kama ni kidogo, you will just give to help. My people, Mungu awabariki. Tukutane on the next video. I'm coming with the hot video mpaka tuweze kumuexpose msaliti wa Senior Dave. I'm coming with that. Barikiwe.